Bwana Yesu asifiwe sana. Nipende kuwakaribisha katika mikutano hii ya Injili ambayo ina ujumbe uliobeba unaosema usiogope kurudi nyumbani. Usiogope kurudi nyumbani. Na leo ni sehemu ya kwanza inayozungumzia nyumbani. Na niwakaribishe sana wote katika mfululizo wa masomo haya ambayo tutakuwa nayo kwa muda mrefu kidogo tukizungumza juu ya usiogope kurudi nyumbani. Tuombe. Baba yetu na Mwokozi wetu Yesu Kristo, tuko mbele zako. Tulipoteza hamu na nia na mawazo ya kurudi nyumbani, lakini saa imefika tunatamani kurudi nyumbani. Tuongoze turudi nyumbani, ni katika jina lako tumeomba na kushukuru, amen. Fungu letu kuu ambalo limebeba ujumbe katika somo letu la leo ni juu ya Luka 15 mstari wa 17 na 18. Hapa tunampata kijana ambaye alikuwa nyumbani kwa baba yake, alikuwa nyumbani kwao ni pazuri, alikuwa akila, akinywa, akifanya kila kitu. Baba yake alikuwa tajiri, lakini siku moja akaamua kuondoka nyumbani. Akaamua kuondoka kwa hiari yake, akaacha nyumbani kwao palipo pazuri, akadai kupewa sehemu ya mali ambazo zinamwangukia, na baba yake akampatia. Akaondoka akaenda mji wa mbali, na alipokuwa katika nchi ya mbali akatumia kama apendavyo, akatumia fedha zake na utajiri wake kama ambavyo alipenda yeye mwenyewe. Hatima yake akafilisika, akafilisika kabisa kabisa, na siku moja akatamani kurudi nyumbani. Akapata akili ya kwamba ana nyumbani kwao. Huyu ni kijana ambaye alikuwa na nyumbani kwao hapa duniani. Lakini pia tunao wazazi wetu Adam na Hawa ambao walikuwa na nyumbani ambapo palikuwa ni mahali pazuri. Mungu aliwatengenezea mahali pazuri katika bustani ya Eden, akawapatia kwamba wakae, wakakaa katika bustani ya Eden. Dhambi ikaingia. Dhambi ilipoingia katika kitabu cha Mwanzo, katika Biblia tunasoma katika Mwanzo sura ya pili, sura ya pili na ya tatu, dhambi ikaingia. Dhambi ilipoingia wakafukuzwa katika bustani ya Eden. Wakafukuzwa, wakapoteza haki ya kukaa nyumbani. Nyumbani ambapo palikuwa pazuri, palikuwa pana miti mizuri, palikuwa na matunda, palikuwa na chakula, palikuwa na kila kitu, wakapoteza haki ya kuwa pale nyumbani. Ziko sababu kadhaa ambazo zilisababisha waondolewe nyumbani. Kubwa kuliko zote, walitenda dhambi. Walitenda dhambi. Hawa na Adam walipewa masharti na Mungu ya kula miti, matunda yote ya miti iliyoko katika bustani ya Eden, kasoro mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Na sharti hili alilipewa Adam kabla ya Hawa hajaumbwa. Mungu alikuwa tayari ameshampa masharti haya. Na Hawa anapokuja, wanapokuwa watu wawili, tayari kuna masharti ya kuishi katika bustani ya Eden. Wakakaa pale, Hawa akadanganywa na shetani. Shetani alikuwa mwerevu, akamuingilia nyoka, nyoka ambaye alikuwa ni mnyama mwerevu kuliko wanyama wote katika bustani ya Eden. Naye kwa mara ya kwanza Hawa akamsikia nyoka akisema, na aliposema Hawa akavutiwa na maneno ya nyoka, akadanganywa. Vile Mungu alivyosema mtakufa hakika, shetani naye kwa kutumia nyoka akasema hamtakufa hakika. Wakapoteza nyumbani, mahali ambapo palikuwa ni patakatifu. Wakiwa nyumbani hawakuvaa nguo, hapakuwa na haja ya nguo, maana walivaa utukufu wa Mungu. Mungu aliwavalisha utukufu wake. Na walipopoteza hadhi ya kuendelea kuishi katika nyumba hii, wakajikuta wako uchi. Wakaenda kwa mara ya kwanza kabisa, wakaona dhambi ilivyo mbaya. Majani yalitumika kwa ajili ya kuwavesha. Wakachukua majani, jani la kwanza kuanguka katika dunia na hata katika bustani ya Eden ni lile Adamu na Hawa walilolikata kwa ajili ya kuvaa. Na kama si hivyo, majani leo tungeona yakiwa hayaangushi, miti haiangushi majani, tusingekutana na majani yaliyoanguka. Lakini kwa sababu ya dhambi, dhambi ni mbaya, ikawafanya wazazi wetu wa kwanza Hawa wakapoteza haki ya kukaa katika bustani ya Eden. Nyumbani ni pazuri sana, nyumbani ni pazuri sana, wakapoteza. Na sasa wakaishi maisha ya kutangatanga katika dunia hii, dunia ikalaaniwa kwa ajili ya dhambi, wakapoteza nafasi, na sasa liko tumaini jipya.
Liko tumaini jipya la kurudi nyumbani kwa wanadamu, kwa mwanadamu mmoja mmoja, kwa dunia nzima. Tunayo haki ya kurudi tena kuishi kule ambako Mungu alikuwa amekusudia tukakae. Na safari hii hatutakaa kwa kupoteza tena, tutakaa milele na milele na milele zote, na Bwana atakuwa pamoja nasi. Usiogope kurudi nyumbani. Hata leo kuna watu wanaogopa kurudi nyumbani kwao. Hapa tu duniani mtu anakaa mbali na nyumbani, anaogopa kurudi nyumbani kwa sababu huenda wakati mwingine aliwakosea majirani, aliwakosea watu ambao walikaa pamoja nao. Lakini Yesu anasema usiogope kurudi nyumbani. Dhambi ilitutenga na Mungu, ilitufanya tupoteze nyumbani. Nyumbani kwetu ni pazuri, tunahitaji kurudi tena. Inawezekana, inawezekana kabisa kabisa kurudi nyumbani. Na safari hii tutarudi tukiwa watakatifu, tukiwa hatuna dhambi. Dhambi itakuwa imekoma, maana Yesu ametufia katika msalaba. Usiogope kurudi nyumbani. Nyumbani ni mahali pazuri sana, tusiogope. Katika mafundisho haya tutakayoendelea nayo kwa muda mrefu kidogo, yatatutia moyo, yatatuamsha kuwa na hamu ya kurudi nyumbani. Nyumbani ni nyumbani tu. Mungu akubariki sana unapopanga kurudi nyumbani. Mungu akutie nguvu unapopanga kurudi nyumbani. Karibu tujifunze zaidi. Tunapatikana katika namba za simu ambazo zitakuwa zinapita hapo chini, unaziona, email na mitandao ya kijamii tunapatikana. Karibu tujifunze zaidi, uone ilivyo vizuri kurudi nyumbani. Tuna nia ya kukufikia, tuna nia ya kukufikia pale ulipo, tuna nia ya kukufikia. Karibu kwenye maombi na maombezi. Tutakuwa na vipindi vya maombi na maombezi kwa ajili yako. Karibu nyumbani, karibu nyumbani. Mambo mazuri haya yanapatikana nyumbani. Mungu akubariki. Ni ombi langu na liwe ombi letu katika Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen.